The message I have for the young players in Tanzania is like, I believe everything can be possible.
Leo ndo ile siku ambayo mitandao ya kijamii kila kona sehemu ya Tanzania imekuwa inaendelea tu kuongelea jinsi ambavyo Diamond amekuwa ni mfalme mkubwa sana kwa Tanzania. Unaweza ukawa hujaendelea vizuri zaidi kama hujapitia sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini usikonde, Planta Media tunaendelea kukujulisha, kukuhabarisha na kukupa zole zote ambazo zimeendelea kutrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Msanii Diamond Platnumz maarufu sana katika mziki wake akiwa na trend zaidi ya kibao chake ambacho kinakwenda kwa jina la Jeje. Msanii huyu ameweza kufika Zurich kwa ajili ya show yake ambayo kama aliahidi kwenye zile list ya shows ambazo atazifanya ndani ya mwaka 2020, basi Zurich pia ilikuwa ni mojawapo sehemu ambayo ilibarikiwa kupata show kutoka kwa msanii huyu mkubwa zaidi kutoka Tanzania ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Baada ya msanii huyu kufika, sehemu ya kwanza ambayo alienda kuitembelea, maana tunafahamu lazima ufike sehemu fulani kama wewe ni mgeni upate sehemu mbalimbali ambazo huzifahamu na mwisho siku ukapate kupatazamia. So far Diamond alifika FIFAWORLDCUP makao makuu kabisa ambayo yamekuwa yakisimamia mpira, mweza kuzungumzia kombe la dunia. So far Diamond alipata mapokezi makubwa zaidi ambayo hii ilikuwa ni mshangao mkubwa zaidi kwa watu ambao tulizani labda Diamond alikuwa ni mtu ambaye anakubalika sana tu kwenye muziki, lakini ukija kuna swala la mpira tuliona ni kama mtu ambaye huenda alikuwa hafahamiki kabisa. Hii ilikuwa ni dalili njema kuonyesha kwamba Diamond amekuwa ni fan base pia ya wachezaji wengi sana mpira kutokea duniani. Ukiachana na kina Pogba ambao wamekuwa ni watu ambao mara nyingi sana wanapost video zake Diamond, basi kumekuwa na wachezaji wengi sana duniani ambao wamekuwa na support kazi ya muziki ambayo Diamond amekuwa akiifanya. Hii ilionekana baada ya zile video ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kumuonyesha kama secretary wa FIFAWORLDCUP akimpokea Diamond, akimpatia zawadi mbalimbali, kwa vile akampa nafasi kubwa sana heshima na jina lake kuandika kwenye kitabu cha wageni maalum ambayo walifika katika museum hiyo ambayo inafahamika kama FIFAWORLDCUP Museum. Hapa nazungumzia sehemu ambayo imekuwa na siri zote, imekuwa na taarifa zote na habari zote ambazo zilishawahi kutokea na bado zinaendelea kutokea kwenye swala zima la mpira, hususan kabisa kwenye mpira ama kombe la dunia. So far Diamond Platnumz tuliona kupitia video ambazo zimetrend sana kupitia mitandao ya kijamii, alipokea t-shirt ambayo ina jina lake. Hii ni jezi ambayo ina thamani kubwa sana, ikiwa ni kama zawadi ambayo msanii mkubwa zaidi kutoka Tanzania alipewa, lakini vile akapewa na mpira ambao umekuwa na jina lake. Huenda hii ikawa imewanyamazisha wale wote ambao wamekuwa ni mahaters, wakiamini kwamba Diamond amekuwa ni mtu wa kufanya kiki sana, ama ni mtu ambaye amekuwa anafanya vitu ambavyo sio vya kweli. Vitu hivi ni vitu ambavyo amepewa rasmi kabisa siku ya jana, na mwisho siku vimetrend sana kupitia mitandao ya kijamii, na ikizingatia kabisa fahamu ya kwamba Diamond Platnumz alifika siku ya jana na akakuta zawadi hizi zikiwa tayari. Inamaanisha baada ya kufahamu kwamba Diamond angefika sehemu hiyo, akaamua kabisa kumtengenezea zawadi. So hapa hamna kiki wala hamna kitu ambacho kiliweza kutengenezwa. Hizi ni juhudi za msanii mwenyewe ambazo amekuwa akizifanya, na mwisho siku ameendelea kula mashavu mengi sana jinsi gani ambavyo amekuwa supported na watu mbalimbali. Yaani unaambia usipomsupport Diamond kutokea Bongo Tanzania, basi tu fahamu kwamba hata nje ya Tanzania hapo kuna watu ambao wanamkubali sana, na mwisho siku wanakuwa wanamsupport sana kijana huyu mdogo ambaye amekuwa akiwekeza nguvu zake nyingi kwenye mziki, na mziki umeonekana kuwa ni kitu ambacho unampa channel nyingi sana kutokea duniani. Mwanamuziki huyu Diamond Platnumz, kama unafahamu, alishawahi kuweka wazi na kusema kwamba kwa mwaka 2020 huenda kuna vitu vingi sana ambavyo vitakuwa vinakuja kutokea. Moja issue ambayo alisema ni kwamba anatamani sana jina lake liingie kwenye list ya wasanii ambao watapiga show ama vile vile watatengeneza wimbo ambao utatumika kwenye kombe la dunia. Hili ni swala ambalo labda tukalichukulia kiutani sana, ukifikiria kwamba Tanzania tu haijawahi kufika hata kwenye mechi ama kuweza kuonekana kwamba inaweza ikacheza kwenye kombe la dunia. So inawezekanaje mwanamuziki ambaye hahusiki kabisa kwenye mpira akapata channel nono kama hiyo? Lakini huenda hii ikawa ni surprise, lakini vile ikawa ni ile dream come true. So zile ndoto ambazo alikuwa anaziwaza msanii Diamond Platnumz hatimaye siku ya jana zikawa rasmi kabisa, baada ya kuonekana kwamba Diamond Platnumz ndiye msanii ambaye atakuja kuandika ngoma ambayo itatumika kwenye kombe la dunia baada ya kombe la dunia hilo kuja kuweka wazi ni mwaka gani ambao itakuja kufanyika. Hii ni heshima kubwa sana ambayo Diamond ameipata, lakini vile ni heshima ambayo Tanzania tumekuwa tukiipata. Unaambia sio lazima mpaka kombe la dunia ama sio lazima mpaka kwa mpira tufike sehemu fulani, lakini vile inawezekana kwa sanaa mbalimbali inaweza kumsababisha mtu kufika sehemu fulani. So mziki kutokea Tanzania imetupa fursa ya kufika kwenye kombe la dunia na mwisho siku kutambika na kufahamika na watu wengi zaidi. Nini ambacho kimekuwa kinapatikana Tanzania kupitia mziki ambao Diamond amekuwa akiufanya.
So far msanii huyu Diamond Platnumz ambaye kwa mara ya kwanza kabisa ukaribu wake pamoja na watu mbalimbali hususan wanaohusika na soka ulianza mwaka 2019 baada ya kupata ile show ambayo alienda siku ambayo ilikuwa kuna tuzo mbalimbali ambao wachezaji wa mpira walikuwa wanazikamata. Tuliona Diamond alikuwa karibu na watu mbalimbali, wachezaji mpira maarufu zaidi, lakini vile alikuwa na watu ambao ni viongozi wa mpira wengi sana. Hii ikaonekana ni nafasi yake, akatumbuiza ngoma zake na ngoma zake zilionekana kukubalika zaidi. So hii ilikuwa ni kwa mara ya kwanza sanamu ama sehemu ambayo alipata heshima zaidi Diamond Platnumz. Lakini mengi sana akaongeleka, huenda wengine wakasema kwamba alijitolea tu na mambo mengine kama hayo. Lakini unaambiwa kitu ambacho usichokifahamu basi usikiongelee kabisa. Hii ndio sehemu ambavyo vile Diamond alikamata connection nyingi sana, mwisho siku kupata mashavu mengi sana kutokea FIFAWORLDCUP. Unaambia msanii huyu Diamond Platnumz connection ambayo ameipata, huenda angekuwa ni mchezaji mpira basi tayari angekuwa ni mtu ambaye amefika kwenye zile level za kimataifa, lakini kwa sababu tu ni mwanamuziki itakuwa hizi FIFAWORLDCUP hazijamuhusu kinoma sana. Lakini tu Diamond aliahidi kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuzindua kile kitu chake ambacho kinafahamika kama Kivumbi Cup ambayo inapatikana kupitia Wasafi Media ama Wasafi ndio watu ambao wanakuwa wakifanda. Diamond Platnumz kwa mujibu wa maelezo yake ni kwamba alisema ni mtu ambaye ana connection nyingi zaidi. So mwisho siku atatumia connection zake hizo hizo kutafuta vijana mbalimbali wenye vipaji na kuwapeleka kwenye sehemu ambayo ni husika na kuwasaidia vijana hao kutimiza ndoto zao katika vipaji ambavyo wao wamekuwa navyo, kama yeye jinsi ambavyo ameweza kutimiza kipaji chake cha muziki na mwisho siku kuendelea kuwa ni msanii ambaye amekamata mikwanja mrefu zaidi kupitia tu kipaji chake hicho cha kimuziki. Kwa hiyo sasa hivi Diamond amekuwa ni mtu ambaye yuko karibu sana na watu mbalimbali ambao wamekuwa wanahusika na mpira, na mwisho siku kuonekana kwamba ni mtu ambaye amefika kwenye kiini kabisa cha FIFAWORLDCUP na kukubalika na kupewa heshima kubwa sana. Basi hii pia inatupa Tanzania kutembea kifua mbele na kuona kwamba yo Tanzania tayari tumeshatoboa, na mwisho siku tunaweza tukafanya vizuri zaidi kama tu tukiwa na nia na kumsupport Diamond na watu mbalimbali ambao watakuwa wanahusika katika kufika sehemu fulani ambayo Diamond amekuwa akiwasimamisha. Swala limekuja kuonekana ni kama media za Tanzania zimekuwa zikinyima sana habari ambazo zimekuwa zikihusiana na msanii huyu Diamond Platnumz. Yaani unaambiwa kwamba ugomvi ambao umekuwa ukiendelea sasa baina ya media pamoja na Diamond vile vile zimekuwa zikificha maendeleo mbalimbali ambayo Diamond amekuwa akieletea kutokea hapa Bongo Tanzania. Hili ni swala la kushangaza sana, yani kuona media kubwa sana Tanzania imekuwa haiongelei sana ambalo Diamond amekuwa akilifanya, yani kupokea ukaribu mkubwa sana, kupokelewa vizuri sana na kuheshimiwa baada ya kufika kwenye museum ya FIFAWORLDCUP, na mwisho siku media zimekuwa ni vitu ambavyo haviongelei kabisa swala zima ambalo limekuwa likiendelea. Inawezekana ikawa Diamond sasa hivi anafanya vitu vingi sana vya thamani, lakini mwisho siku havionekani wala havisemekani kwa sababu tayari media zimekuwa zikinyamazia sana habari ambazo zimekuwa ni nzuri sana na sahihi kwa Bongo Tanzania. So mambo ambayo yameonekana sasa hivi huenda media zikawa serious zaidi na kukaa chini na kumaliza mtafaruku ambao wamekuwa nao kati yao na Diamond, ili mwisho siku chochote ambacho Diamond amekuwa anakifanya kwa ajili ya nchi basi ikiwe ni kitu ambacho kinafika kwa watu wengi sana, ili kila mmoja afahamu fursa ambayo Diamond amekuwa akicheza nayo, na mwisho siku inaweza kuonyesha jinsi gani vijana wanaweza kupambana na kufikia fursa hiyo, lakini vile vijana mbalimbali wanaweza kupata bahati pia ya kusaidiwa na msanii huyu mkubwa Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz vile vile kitu ambacho kikaa ni surprise baada ya Diamond kupost ile video yake akiwa anacheza nyimbo yake ile Yope akiwa ameshirikisha na Innoss'B kutokea Kongo. Hii ni nyimbo ambayo tunafahamu mara nyingi sana kwenye michezo, basi watu wengi sana wamekuwa wakiitumia. Tumeona video nyingi sana za wachezaji mbalimbali kutokea duniani walikuwa wanaitumia ngoma hii baada tu ya kupata ushindi. So far hii ni ngoma ambayo imekuwa ikikubalika zaidi. So Diamond Platnumz yeye pia baada ya kuwa karibu na kile kitita ambacho wachezaji wengi sana ama kile kitita ambacho kimekuwa kifanya malengo kubwa zaidi cha World Cup, nazungumzia lile kombe la dunia ambalo lilikuwa lipo katika museum hiyo ya FIFAWORLDCUP, ikamfanya Diamond Platnumz kucheza karibu na hicho kitu chake. Sasa mwisho siku video hii kama imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakazungumzia ni kwamba ni shamba Diamond ameifake ama ni vitu ambavyo Diamond amevitumia kama kiki na vitu ambavyo vimekuwa sio vya kweli kabisa. Baadaye kidogo tukaona FIFAWORLDCUP hii inazungumzia Instagram account yao ambao wakaamua kabisa kumfollow msanii huyu Diamond Platnumz. Hili ikawa ni kitu ambacho kimekuwa ni cha tofauti zaidi, yani msanii hususan kutokea Tanzania barani Afrika akawa ameweza kufollowiwa na kampuni kubwa sana, naweza nikasema moja la soka ambalo limekuwa la muhimu sana kutokea duniani. Walimfollow Diamond Platnumz, alafu baadaye kidogo kupitia ukurasa wao Instagram, kupitia Insta story walipost video ambayo Diamond alikuwa anacheza karibu na hilo kombe la dunia, alafu mwisho siku wakaandika vi dance challenge around the world, wakaandika hashtag World Cup trophy, alafu wakaandika Diamond Platnumz at Taifa Museum, alafu wakaandika kwamba Diamond Platnumz mtu ambaye alikuwa anacheza hiyo ngoma akiwa karibu kabisa na hiyo trophy ambayo mara nyingi sana wachezaji wanakuwa wakilipata, mwanzo wakaliita ndo kombe lenyewe ambalo dunia imekuwa ikilipigania. So far hii ni habari kubwa sana, lakini vile ni kitu ambacho kimeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, yaani kuona kwamba Diamond amefika kwa ajili ya show yake nzima kimziki, lakini vile hadi mambo ya soka mpira bado amekuwa akimfahamu Diamond na ni watu ambao wamekuwa wakisupport kile kitu ambacho Diamond amekuwa akikifanya. So wewe ni nani ambaye usiweze kumsupport Diamond kile kitu ambacho alikuwa akifanya? Kwa sababu yeye ni mtu ambaye amekuwa anajaribu kila sehemu kutafuta kona, kutafuta connection, alafu kututengenezea Tanzania nafasi bomba zaidi ya kutoboa. So kutokea Afrika, msanii kutokea Tanzania amepata nafasi ya kuweza kukubalika zaidi na FIFAWORLDCUP na mwisho siku kutoa nafasi pia vile ya kutunga wimbo ambao utakuja kutumika kwenye kombe la dunia. Suluhisho limemalizika na Diamond kuonekana ni bonge moja la msanii kutokea Afrika ambaye amekuwa maarufu zaidi na kupendwa zaidi kutokea nchi mbalimbali ambazo zimekuwa zinafanya vizuri zaidi kwenye mpira, lakini vile watu ambao wamekuwa na support muziki kutokea duniani. So endelea ku catch up nasi kupitia Plan2 Media, subscribe kupitia YouTube channel yako, lakini vile usisahau kugonga kengele ili uendelee kupata habari kwa mara ya kwanza kabisa na kila kitu kiendelee kuwa under control hapa hapa kupitia YouTube channel yako ya Plan2 Media.